Yes bwana, mambo vipi? Na leo tupo na big issue ambayo inaendelea kwenye swala la mazima la industry Bongo Flava. Mambo ni mengi, lakini leo tuko na bwana Ibraah pamoja na mtu mzima Conboi Jeshi. Bwana, kuna vitu ambavyo vingi vinaendelea ambavyo vinashindwa kuwa na ufafanuzi au kuwa na utafsiri gani. Sasa leo naomba nikutafsirie kutokana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Bwana Ibraah, inaonekana kwamba kuna ngoma ambayo Harmonize ameitoa, ina ndani yake bwana kuna Ibraah ameimba humo ndani, yani kwamba Harmonize kuna ngoma ambayo ametoa hivi karibuni na bwana Ibraah ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma. Umeelewa eh? Watu wengi wanasema bwana tunamuona tunamsikiliza tena bwana Ibraah akiwa kwenye track moja pamoja na mtu kama Harmonize, na ukiangalia bwana Ibraah alishasambaza vitu vingi na kusema kwamba katoka Konde Gang, na tuliona issue ilikuwa kubwa mpaka wakafikishana kwa BASATA, mambo yalikuwa mengi, na tuliona Ibraah akisema kwamba anajitegemea na yuko na game lake, unajua eh. Watu wanasema vipi mbona leo tunamuona tena akiwa ameshirikishwa na Harmonize. Bwana ipo hivi. Hiyo issue bwana, Harmonize na Ibraah ni watu ambao walikuwa ni marafiki na muda mrefu. Yani bwana Harmonize Ibraah alikuwa ni msanii wake. Yani Ibraah bwana alikuwa ni msanii wa Harmonize ni muda mrefu. Kwa hiyo kuna project ambazo zinakuwaga zinafanyika na zinasubiriwa muda. Yani mfano unatoa nyimbo, unaenda studio una rekodi nyimbo, lakini hiyo nyimbo inatakiwa itoke labda miezi 5 mbele au miaka 3 mbele, unaelewa eh? Hiyo ipo kuhusiana na kufanya kazi leo labda ikikaa miezi 5 mbele ili ije kutoka. Unaelewa? Labda kuna kitu ambacho unakishughulikia au kuna kitu ambacho labda wewe umeplani kije kitokea alafu ndo uje uachie hiyo ngoma, unajua eh? Sasa hiyo ni kitu ambacho kimetokea kwa Ibraah na Harmonize. Harmonize bwana, hiyo ngoma alifanyaga muda mrefu sana. Unaelewa? Hiyo ngoma ilifanya muda mrefu sana, lakini Harmonize hakutaka kuitoa, aliiweka. Umeelewa? Na kwenye harakati za kutoa ndo amekuja kutoa kipindi hichi ambacho Ibraah tunaona ametoka Konde Gang na ameanza kujitegemea mwenyewe na hiyo ngoma bwana Harmonize akaiachia. Unaelewa eh? Kwa hiyo ndio maana unaona leo bwana Ibraah amekaa kimya kwa sababu anashindwa kuja kuongea kwamba hii ngoma hivi na hivi, lakini huo ndio ukweli ambao uko ndani wa ndani zaidi. Umeelewa? Kwa bwana issue ya Ibraah kusikilizwa kwenye hiyo ngoma ni kwamba bwana Harmonize hiyo ngoma alirekodi kitambo na bwana Ibraah, kwa hiyo iliwekwa. Na kitu kingine ambacho watu wanakiongelea, mbona ujumbe unafanana na kitu ambacho kimetokea kipindi hichi? Unaelewa eh? Bwana, muziki ni kitu ambacho ni idea, unaelewa? Muziki ni idea, muziki ni kitu ambacho kinaongelea maisha ya uhalisia, unaelewa eh? Muziki ni kitu ambacho pia kinaburudisha kina moja ama nyingine. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu muziki ambao upo, umeelewa? Muziki ni maisha ya watu. Kwa hiyo hata bwana Harmonize alivyotoa hiyo ngoma imeonekana kwamba imeendana na kitu ambacho kimetokea kipindi hichi. Unajua walimwengu wanajadili issue kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Yani mambo yashakuwa mengi. Hatuwezi tukasema kwamba Harmonize ana roho mbaya, ndio maana ameamua kumchafua Ibraah kwa namna kama hiyo, lakini pia naye Ibraah tunamuona akiwa anamzungumzia Harmonize mabaya. Unajua tunamuona Ibraah akizunguka kwenye vyombo vya habari na akiwa anazungumza maneno ambayo kiukweli ni yuko sawa kiupande wake, lakini sidhani kama yangekuwa na msingi sana kuweka public. Mfano tumemwona Ibraah akisema kwamba bwana Harmonize asifananishwe na Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni level kubwa, level nyingine ambayo hatakiwi kufananishwa na mtu kama Harmonize. Kwa hiyo mpaka akasema kwamba Ibraah amesema kwamba kumfananisha Harmonize na Diamond Platnumz ni dhambi, kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana level kubwa sana. Yes, of course labda ni kweli, lakini ilikuwa na haja gani ya kuanza kuongea maneno kama hayo mjimwekea na beef ambalo alitokuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo niseme kwamba namna moja ama nyingine bwana Ibraah hapa anapita na kiki, lakini pia ni heri tu akatembea na muziki wake ili mambo yasiwe mengi. Unajua wanakwambia usimtukane mamba kabla hujavuka mto eh. Kwa Ibraah ana safari ndefu sana ambayo anatakiwa afanye. Sasa kama atakuwa anaanza kupiga safari, akianza kupiga hatua na maneno madongo na nini, wana muziki tutakuwa tunamzoea kwenye mazingira hayo tu. Yani atoi bila kiki hawezi kutoa ngoma, umeelewa? Hiyo itakuwa ni kitu ambacho kibaya, umeelewa eh? Sasa kitu ambacho cha kumshauri bwana Ibraah ni tuseme kwamba afanye tu muziki wake, lakini asitake Kufuata vitu ambavyo kavikuta. Mfano masuala ya Diamond Platnumz na bwana Harmonize ni masuala ambayo yalikuwepo tangu muda mrefu, na nadhani sote tunajua kwamba hawa watu ndio wanafanya muziki wetu uonekane mkubwa, unajua. Wazi kwa kutaja muziki wa Bongo Flava usimtaje mtu kama Diamond Platnumz au kama Harmonize, ni watu ambao wanafanya vitu vikiwa vinaonekana. Hasa mtu kama Ibraah ambaye tuseme kwamba ni msanii bado wa kawaida, alafu anakuja kuongelea masuala kama hayo, inakuwa si vizuri. Na kuna watu pia wana comment kuhusiana kwamba labda watu wanasema kwamba Ibraah anataka kuingia Wasafi au analazimisha kuingia Wasafi au kuwa karibu na Mondi. Ili uwe karibu na Mondi lazima labda umponde Harmonize, umchukie mtu kama Alikiba, unajua. Sasa ndo labda watu wanasema kwamba Ibraah anatafuta hiyo ngazi ili apate hiyo nafasi. Mambo ni mengi, hayo ni maoni ya watu. Bwana, mimi nisome comment kidogo. Yes, mimi naomba kupitisha kwenye comment. Mshikaji anasema yes, mambo ni mengi ila kubwa kuliko bwana Ibraah unataka kusainiwa Wasafi kwa nguvu. Sasa tunachokushauri tu fanya mambo yako na masuala ya Konde Boy achana nayo. Maana jamaa anamshauri afanye mambo yake bwana Ibraah, aachane na masuala hayo ambayo yanaendelea. Bwana, mambo ni mengi. Ili uendelee kupata habari moto moto, usisahau kusubscribe, comment, kushare ili uwe wa kwanza kupata update ambazo zinaendelea.